Kangeta Kilimo. Kama mnaona hili ndio shamba letu lile la pilipili hoho, kama mnaliona view ya shamba letu unavyoiona mpaka kule unavyoiona ilivyokaa. Hapa tumeweka miche ya rangi pilipili hoho za rangi ya njano, tumeweka na pilipili hoho za rangi ya nyekundu, kwamba hizi pilipili zinakuwa urefu kiwango cha sentimita mpaka mita 1, mpaka wakati mwingine zinaenda mpaka mita 2. Ndio maana umeona tumeandaa miti kwa sababu tunalima kilimo ambacho ni cha loko, ili kuonesha kwamba hizi pilipili hoho unaweza ukazilima hata nje ya greenhouse na zinafanya vizuri. Ile cha muhimu tu ni kucontrol wadudu pamoja na magonjwa. Kwa hiyo leo tunakuja kuonesha stage ya tatu ya kilimo cha pilipili hoho, na stage hii tunaonyesha namna gani jinsi ya kunyunyiza viuadudu, jinsi ya kunyunyiza viuakuvu na jinsi ya kunyunyiza mbolea za maji au kwa jina lingine booster. Kwa hiyo nitaanza na stage ya kwanza. Stage ya kwanza unyunyiziaji, kwanza unabidi uangalie upepo wako unaelekea wapi kwa upande wa viuadudu. Kwa hiyo kwa upande wa viuadudu nitaangalia upepo wangu. Njia ya kuangalia upepo, utapaka kidole chako hichi maji, alafu utaangalia sehemu kitapokauka, utajua upepo unaelekea sehemu fulani, au unaweza kwa njia ya kurusha mchanga. Ukiangalia mchanga na unajua mchanga unaelekea sehemu gani. Kwa hiyo sasa hapa ninaonesha stage ya kwanza, unaponyunyiza viuadudu unanyunyiza vipi. Kwa hiyo naonesha jinsi ya kunyunyiza. Kwanza unabidi uangalie nozo. Nozo ambayo ni spray, nozo ambayo ni inayotumika kwa kuua wadudu ni nozo ambayo ni pia nozo. Hii ni inaitwa ni pia nozo. Pia nozo ndio tunaitumia kwa ajili ya kuulia wadudu, kuspray dawa za dawa nini, kuspray viuakuvu pamoja na mbolea za maji au kwa jina lingine booster. Kwa hiyo naonesha stage ya kwanza, tunaanza na jinsi ya kudhibiti wadudu shambani kwako, kufukizia kutumia kinyunyizi. Kwa hiyo ninavyoanza nitarudisha maski yangu, nitajifunika. Kwa hiyo ninaanza, unaponyunyiza sasa viuadudu, kwa hiyo stage unabidi sasa uangalie uje kwa step. Kwa hiyo ninaponyunyiza, unaona ndugu mtazamaji, kwa hiyo hapa tunanyunyiza viuadudu. Kwa hiyo viuadudu huwa tunasema tunanyunyiza hivi. Unatembea kidogo kidogo huku unasema Kangeta Kilimo, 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 Kangeta Kilimo. Kwa hiyo namna hii ya ufukusiaji hii tunayotumia kunyunyiza ni kwa ajili ya wadudu, kwamba unaponyunyiza kwa staili hii hapa, umeona naponyunyiza hivi hivi, nimeenda mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo mara tatu, nikienda hivyo mara tatu, ina maana kwamba kama kuna mdudu ambaye sehemu hiyo, kama nikifanya hivi akiruka, basi juu kumwona anakutana na ile sumu, kwa hiyo lazima aondoke. Kwa hiyo njia ya pili tunakuja sasa namna ya kunyunyiza viuakuvu, kwamba mbolea za viuakuvu tunanyunyiza, jinsi ya kunyunyiza viuakuvu. Nikisema viuakuvu ninakuwa na maana dawa za ukungu. Kwa hiyo unyunyiziaji wake wa dawa za ukungu pamoja na mbolea za maji ambazo ni booster, zote tunanyunyiza kwa kiwango kimoja. Jinsi ya unyunyiziaji wake ni kama huu ufuatavyo. Kwanza nozo yako lazima uigeuze. Viuadudu tunageuza nozo. Kwa hiyo tunakuja sasa kunyunyiza. Kwa hiyo nita spray pump yangu vizuri ili ikae vizuri, alafu nitaanza kunyunyiza. Umeona? Kwa hiyo tunanyunyiza hapa, nanyunyiza viua na tunaweza nini? Viuakuvu pamoja na mbolea za maji au booster. Umeona? Unatakiwa unyunyize hivi, lakini unavyotembea unatembea kwa sekunde. Huku unatembea huku unasema Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo. Hiyo ni stage ambayo tunayoifanya sisi Kangeta Kilimo. Sasa angalia hapa. Unaona mche wako huu unavyomwaga, angalia mche huu hapa. Huu mche huu, si umeona maji yanavyomwagika? Kwa hiyo ni kiwango kikubwa sana cha sumu, kwa sababu pia nozo hii ina tabia ya kuzungusha, kuround, kwamba maji yanatoka kwa mfumo wa kuzunguka. Si umeona kama hivi? Si umeona? Yanatoka kwa njia ya round. Kwa hiyo naomba tuishie hapo kwamba hii ni stage ya pili tumeenda nayo, tutakuja na stage ya tatu. Unaweza kututafuta kupitia namba 0717 27 43.